Obadia sura ya kwanza mstari wa 21. Biblia inasema na waokozi watatokea juu ya mlima Sayuni, si ndio? Halafu watafanyaje? Watahukumu mlima wa Esau, halafu na huo ufalme utakuwa mali ya Bwana. Waokozi ni watu wa namna gani? Namba moja, waokozi ni watu waliotengenezwa na mbingu kuleta wokovu kwenye dunia yao kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Waokozi ni watu waliotengenezwa na mbingu kuleta wokovu kwenye dunia yao kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Isaya 26 mstari wa 18. Isaya 26 mstari wa 18. Hapo ukifungua utawaona watu waliopata nafasi ya kuishi duniani na wakachezea nafasi ya maisha. Wamefika muda ambao hawana tena cha kufanya kuleta tija duniani, wanalalamika, wananungunika, wanasikitika, wanajuta kwa nini walichezea nafasi. Isaya ngapi nimesema? 26 mstari wa 18. Wanasema hivi, tumekuwa na mimba, tumekuwa na utungu, lakini tumekuwa kana kwamba tumezaa upepo. Na wanajaribu kuelezea upepo ni nini. Wanasema kwa kuwa hatukufanya wokovu wowote duniani. Hatukufanya wokovu wowote duniani. Kila mmoja kwa muda unaokuwa duniani, Mungu anakupa mimba. Mimba za mawazo ya biashara, mawazo ya kiuchumi, wazo la kwamba nitawajengea wazazi wangu nyumba kutoka kwenye kile kijumba cha ovyo ovyo kule kijijini. Nitakuwa mtu wa kwanza kununua gari. Nitakuwa mtu wa kwanza kujenga nyumba yangu. Nitakuwa na kampuni, nitaajiri watu. Hiyo ni mimba Mungu amekupa. Kwa namna ya kawaida mwanadamu yeyote apendagi challenge. Mwanadamu yeyote anapenda comfort. Yeyote unayemjua comfort. Hata mimi sipendi. Hapa ningependa niwe nimelala nisihubiri. Yaani usifikiri nafurahia sana. Kila mwanadamu hapendi comfort, hapendi maisha yote discomfort. Ndio maana utagundua wanaobaki chini ni wengi kuliko wanaofika juu, kwa sababu hao tu ndo wamekubali mitikisiko. Ndege, eneo salama la ndege kuwa ni airport. Lakini bahati mbaya ndege haikuumbwa kukaa airport. Hujanisikia vizuri? Mahali salama pa meli kuwa ni bandarini, pale inapofungwa iko salama, imefungwa na kamba, mawimbi hayawezi kuizamisha. Lakini bahati mbaya meli haikuumbwa kukaa bandarini. Meli iliumbwa kutembea kwenye mawimbi na maji na hatari. Mahali salama pa kuwa ni kwenye ajira. Oh, sorry. Kwenye nani? Kwenye hii vitu ambavyo tayari watu washakusetia, nitakupa 200,000 kwa mwezi nifanyie kazi. Ndio mahali salama. Yaani wewe unakuwa unakuja ufungue kwa kuchelewa kwa kuwahi, hela zako zipo. Unapewa bodaboda ya mtu, unakuwa unarudisha 10,000 kwa siku, 70,000 kwa wiki nzima. Yaani hilo ndio eneo salama ambalo halina pressure. Lakini ukiendelea hivyo, baba, kaka, dada, ndugu, utakuwa dereva bodaboda maarufu. Hautawamiliki mabodaboda chini yako. Wote waliotoka kwenye hiyo level wakawa waendesha bodaboda, utagundua walijitoa kwenye comfort. Waliacha kuangalia 10,000 ya bosi, wakawa wanafanya kazi extra. Ana fight iwe isiwe, anaweza akamaliza kwa siku na 70,000 badala ya 10. Anamtumia 10 bosi, anatoa 10 ya familia, anabaki na 50 anaisave. Kwa hiyo akija kwenda miezi 6 tu, kabla hata mwaka hujaisha, ana bodaboda yake mpya kamweka mtu. Na kwa kuwa anazijua hizi kazi, anamsimamia vizuri, hata mia haipotei. Yeye anakamilisha mwaka ana bodaboda ya pili, na ile ya bosi kaimaliza, na nayo ni ya kwake ya tatu. Ila wale ambao wanakuambia si 10,000 tu, hata ningeenda saa sita mchana hadi saa 12 sijapata 10,000. Hao wote huwa wanaendelea kuwa mabodaboda maarufu wa mtaa. Ninarudia, mahali salama pa meli kuwa ni mahali salama pa meli kuwa ni bandarini. Lakini hayo sio maksudi ya uumbwaji wa meli.
Mahali salama pa ndege kuwa ni airport. Lakini bahati mbaya hapo siko ilikokusudiwa kuwa. Ndege iliumbwa kuruka. Airport ni mahali pa kusimama baada ya kufanikisha safari. Bandari ni mahali pa meli kutulia baada ya kusafiri, kufanikisha safari. Wanaoruhusiwa kupaki ni wenye mafanikio, sio wanaojitafuta. Hujanisikia vizuri? Wanaoruhusiwa kupaki ni waliokutoka safari, wamefika bandari husika wanakopeleka product au watu, si waliotengenezwa. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni aibu kuwa comfortable. Ukasema lakini nawazidi mabinti wengi wa kizazi changu. Unawazidi nini zaidi ya usingizi? Unawazidi nini zaidi ya mwanya na dimples kama zangu? Ukiondoa hicho unawazidi nini? Na unawazidi urefu na sura nyeupe na sauti ya kuimbia. Matokeo ndugu zangu ndo tunayazungumzia hapa. Hawa watu wanalalamika, wanasema hawakuweza kuleta wokovu wowote duniani. Nini maana ya kuleta wokovu wowote? Maana yake ni kuleta kitu cha tofauti kitakachovusha wengine. Kuleta kitu cha tofauti kitakachovusha wengine. Mimi ninawaambia siku zote siwezi kufa. Mimi siko kwenye orodha ya wale watakaowahi kupata neema ya kuwa na makaburi duniani. Hiyo nayo ni neema. Kaburi la babu liko pale, la bibi liko pale. Mimi ni miongoni mwa watu ambao hatutakufa. Unajuaje mtumishi? Nilishaongea na Mungu. So, nikikwambia njia zingine utaamini, kwa hiyo nilishaongea na Mungu inatosha. Kwa mimi sitakufaga. Hiyo haiwezekani, watu walikufa. Kulikuwa na mzee Simoni alikuwa ameonywa na roho ya kwamba hatakufa. Na mimi nimeonywa na roho ya kwamba sitakufa mpaka nitakapomwona Yesu anarudi. Utakuja kuniambia verify, kamuoji Roho Mtakatifu. Sasa mbali ya hayo yote, mfano ingekuwa inawezekana mimi kufa na nikafa tena hapa hapa katika umri huu, bado nisingekuwa mpita njia. Watu hao wakiwa wanafanya ibada Mbeya, wanasema leo ni mwaka mmoja tangu baba yetu wa kiroho afariki. Unajua angekuwa anasema hivyo eh? Leo ni mwaka mmoja tangu baba yetu wa kiroho afe. Bila yeye ABC singekuwepo. Sisi wengine tusingekuwa wachungaji. Wengine tusingekuwa hivi tulipo. Kwa hiyo mimi tayari nishatengeneza cha kuacha. Na niko kwenye harakati ya kujaribu kusaidia na wewe usikose wosia wa marehemu. Ndio kilichonileta yani duniani. Unajua kama una uwezo kwa convince watu kwamba mimi tayari nina cha kuzungumziwa, hawataamini. Vijana ni wajuaji. Kwa hiyo kilichotokea, mimi ndo founder wa ABC Global. Sasa hivi kuna matawi 25. Kwa hiyo ikitokea labda ningekuwa naweza kufa, kuna tarehe ya kufa ninayo. Bado kile tarehe ikifika, kila tawi ni maadhimisho ya kumbukumbu ya kifo cha baba yetu katika imani. Wewe ikifika ndugu zako wawili watatu au mmeo au mkeo utakayemwacha au watoto, mama, mimi sikufanikiwa hata kuiona sura yako, uliniacha na nyonya. Silijui pendo la mama hata kidogo. Haya nayaongea ili ukasirike, kwa sababu moja kati ya sababu kwa nini hatuna matokeo ni kwa sababu tuko comfortable. Mimi ni mwanafunzi tu. Unapaswa uwe mwanafunzi muda wa darasani, ili ukitoka unapaswa kuwa global thinker, solution finder. Nje ya kuwa mwanafunzi, mimi nimetumwa na Mungu duniani kwa kazi. I have something to do for God. Ni kipi hicho? Ni lipi hilo? Muda wangu nje ya masomo nautumia kujiboresha wapi? Tukifikiri hivyo, unafikiri basi kuna mtu atakwambia usizini. Huo muda wa kuzini haupo, kwa sababu muda ambao mtu anataka mkazini ndio muda ambao unapaswa ujitafute au uboreshe kitu fulani. Sio, umeelewa kitu? Haya. Kwa hao watu wanalalamika, wanadai Mungu amewapa mimba nyingi, amepitisha vitu vyake vingi kwao, ila hawakufanikiwa kujiamini na kuzaa chochote. Kwa sababu wamefika umri ambao hawezi kufanya kitu, wanajuta. Huenda ni siku ya hukumu, labda tuashumu ni siku ya hukumu, hao watu wanalalamika. Yaani tungekuwa tunarudi duniani, kuna wengine wanasema ningekuwa narudi kuwa kijana. Sasa haiwezekani kurudi, mtu wa Mungu. Ukijitahidi Mungu anaweza kukupa afya lakini arudishe umri.
Unakuwa mzee kama kijana, lakini ndani mzee. Umri aliotupa Mungu wa ujana ni kwa ajili ya kumfanyia Mungu vitu hadi unafika uzeeni unakaa kuelekeza wanaokuja nyuma, sio unajuta kwa nini ulichelewa. Umenielewa? Ndio kazi ya ujana. Unapaswa ufanye vitu ukiwa uzeeni, unashauri, unasikilizwa na kizazi cha nyuma kwa sababu una cha kusema ambacho wao hawana. Una cha kuonyesha ambao wao hawana. Kwenye maisha haya usipozaa kitu utatukanwa. Kuna watu wanakutwa kwenye vijiwe wanacheza karata au kamari, wanasema wanawakamata, tumewakamata wazururaji. Hilo ni tusi tayari. Yaani wanavyokuona wewe jina title inayokufanya ni mzururaji. Usipozaa kitu huwezi ukaepuka kutukanwa. Asiyefanikiwa kuzaa kitu cha maendeleo anamuita maskini. Wakijaribu kuremba kwenye umaskini wako wanasema maskini wa Mungu, ili at least ionekane sio maskini wa kawaida. Ila maskini ni maskini, awe wa Mungu au wa shetani ni maskini bwana. Kwenye maisha haya usipozaa kitu utatukanwa. Tumeona siku hii ni siku ya matukano. Alafu cha pili, siku hii ni siku ya aibu, utahaibika. Umewahi kumaliza chuo, umalize chuo, kwenu ni kijijini, kwa hiyo hakuna cha kwenda kufanya, ila walau mjini sehemu fulani kuna shangazi ana vitoto vitatu vidogo vidogo kama kina Elimika ya wangu vile. Alafu umekaa nyumbani kwa sababu ajira hujapata, akili pekee ulionayo ni ajira. Alafu vitoto vinataka viangalie Superbook au Tom and Jerry sijui nini. Alafu na wewe unataka uangalie mahubiri. Wanasikia kilio sebreni kama ambavyo sauti ilisikika Rama. Wanasikia kilio sebreni, Junior analia, mama, mama, ameninyang'anya remote. Nani huyo? Engineer Msofe. Engineer Msofe anataka kuangalia mahubiri ya Kabigumila. Na mtoto anataka kuangalia Tom and Jerry. Utaanza kusikia baada ya muda, utaanza kuambia, ya niko hapa na mtoto wa shemeji yangu. Ya kwa kweli yeye anaamka, anakula, analala, kumbe hata kufagia unafagia na kudeki unadeki na vyombo unaosha. Yupo hapa, yeye ameridhika yani. Ana malengo gani? Yupo. Hata mimi labda wewe muulize kaka yake. Wewe muulize, labda wewe baba yake atakusikia. Hebu muulize. Mimi hajaniambia chochote. Yaani unaanza kuonekana kama mzigo. Unajua ni kwa nini? Huna kitu. Ila ungekuwa ulipomaliza hiyo miaka 5 uliokaa pale, ukasema kuliko nikae hapa bora niende kulima. Mwaka wa kwanza ukapata hasara, mwaka wa pili ukapata hasara, mwaka wa tatu umeshazoea, umegundua ulikosea wapi, ukatoboa. Mauzo ya kwanza yakakuweka vizuri, mwaka wa 4 ukarudi vizuri, wa 5 tayari umenunua magari na kila kitu na mashamba unamwagilia. Ukiwa unarudi unakuwa unasema mpokeeni kaka Tom, mpokeeni karaka na hiyo mizigo yote aliyokuja nayo na mmekaa tu. Umenielewa eh? Asiyekuwa na kitu apokelewi kwenye maisha haya. Wanadamu hawapokei mtu, wanapokea kitu cha mtu.